Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa naomba baadaye tukutane ile sehemu ambayo tulikutana mara ya kwanza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Angalizo, ole wako tufike hiyo sehemu nikute haujamzika yeye. Wewe usije ukajaribu kucheza na akili yangu, maana mimi ni mtu mbaya. Badala yake nitakuzika wewe hapo, na kama nilivyokuambia, hakuna mtu atakuona, na siku zote utakaa hapo hapo. Nimemaliza, unaweza ukaenda.
Hichi kiwango nilichofikia naona kinatosha, bora tu niache niende.
Binti, bado hujakamilika. Kwa hiyo endelea kusubiria. Muda ukifika, tutakuruhusu kuondoka.
Hapana, siwezi kuendelea kusubiri. Hichi kiwango nilichokipata kinatosha, bora tu niache niende.
Inaonekana bado hujanielewa, kwa hiyo narudia tena. Nimesema bado hujakamilika, hivyo hauwezi kuondoka mpaka ukamilishe kila kitu.
Kwa nini unanikataza kuondoka? Kwa sababu mi naona hichi kiwango nilichofikia kinatosha, na huko ninakoenda siendi kuua mtu, naenda kumsaidia dada yangu pamoja na mwanaye. Kwa hiyo ungeniacha tu niende.
Hapana, bado hujawa vizuri hivyo, endelea kusubiri. Ila kama ukirudia tena, basi mimi sitakukataza, bali nitakuacha ufanye unachotaka wewe.
Sawa, na mimi navumilia mara ya mwisho. Siku nyingine nitaondoka bila wewe kujua, na hautojua nimeondoka saa ngapi wala kuhisi, kwa sababu nimechoka kuishi haya maisha. Nielekeze hivyo vitu vilivyobaki ili niweze kuondoka.
Pole sana, kwa sababu nafahamu unapitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yako, lakini nikushauri kitu. Umefanya maamuzi ya haraka sana. Ungejipa muda, alafu kila kitu kingekuwa sawa.
Mimi nilikuwa hata sihitaji msaada wako, kwa sababu sasa hivi naweza kujipambania, na nimefanya kosa kidogo tu, na ndio maana nimezidiwa. Asante.
Mwadawa, ulifikiri hatutakutana, ukasahau kabisa kwamba sisi sio milima. Aya, kiko wapi? Ndo leo tumekutana hapa. Sasa nataka uniambie kilichokufanya wewe ukanifanyia ule ujinga wote na upumbavu ulionifanyia ni nini? Mwadawa, wewe wakunidhalilisha mimi, nini kilikutuma ufanye hivyo?
Mganga Makofi, kwa sasa sio muda wa kulumbana huu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa na matatizo yangu mengi sana ambayo yananikabili. Hebu niache kwanza nitatue matatizo yangu, kisha tutakutana tena na tutazungumzia kuhusu hayo mambo. Ingawa wewe unanishutumu mimi ndo nimefanya hivyo, lakini si kweli. Ila kwa kuwa umenishutumu, haina shida, nitajibu maswali yako yote kama unavyotaka.
Nisikilize Mwadawa, usinifanye mimi mtoto mdogo, wala usinifanye mimi kwamba ni chizi za mwamwa. Mimi na akili zangu timamu. Nakumbuka fika nimekukabidhi wewe mchanga pamoja na nywele, lakini ulivyojifanya mjanja sungura, baada ya kuachana tu ukarudi pale tulipokuwa tumesimama, ukaenda kunichukua kivuli, ukifikiri kwa upeo wako kwamba sitajua. Sasa nimepiga ramli, nimeyajua hayo yote. Unaliona hili jua? Mimi naenda Kilingeni. Kabla ya jua kuzama, nataka uwe umefika Kilingeni kwangu ili uje tuongee, na kama utafanya tofauti, basi na mimi nitakufanya kama ulivyofanya. Kumbuka, naenda Kilingeni. Kipimo ni muda. Jua kabla ya kuzama, huo umekuja kujisalimisha.
Mganga Makofi, nadhani unifahamu vizuri kuwa mimi ni mtu aina gani. Kijingeni kwako siji, na huwezi kunifanya kitu chochote kile. Mimi ndo Mwadawa OG niliyofeli kwenye swala la huruma.
Kuna kitu nimefikiria. Unaonaje upitie hapo duka la dawa uchukue kinga? Au wewe unasemaje?
Mariam, kumbe hujabadilika tu. Mbona kila siku vikwazo vinakuwaga ni vingi sana? Kwa nini? Labda tu nikuulize swali fupi. Toka uanze kunijua mimi, ushawahi kunikuta labda hata siku moja nikitumia kinga? Au ushawahi kuja pale nyumbani nikutana na kinga aina yoyote? Kwa nini sasa?
Lizi, mimi sijaongea kwa ubaya. Nimeongea kwa faida kwangu mimi na wewe. Mtu mwenyewe huwa unapeperuka kama upepo. Leo upo, kesho haupo. Isitoshe Lizi, mimi na wewe tujakutana muda mrefu sasa. Malazi ni mengi. Kwa mfano sasa, nikapata ujauzito. Maana mtu mwenyewe leo upo, kesho haupo. Mimi nitaishije? Sikiliza Lizi. Ukitaka tuendelee na safari, pitia hapo duka la dawa, kachukue kinga. Kisha tunaweza tukaenda.
Hii kwa inavyoonekana ni ishara mbaya sana. Imeshakuwa gumzo. Siwezi kuendelea kubaki hapa, maana huyu mpuuzi ataninyanyasa sana. Na wachawi ninavyowajua huwa hawakubali jambo lipite hivi hivi, watakuja kuniua. Nyumbani kwetu sijaua, ni bora tunaende nyumbani.
Naomba unisamehe sana, kwa sababu mwanzoni nilikuwa na wasiwasi na mashaka na wewe. Nilihisi kwamba wewe utakuwa unahusika Na unajua chanzo cha matatizo yangu, lakini nimefanya uchunguzi wangu, nimebaini wewe ni mtu mwema sana, na nimegundua kwamba bila wewe nisingepona. Ila naomba pia nikuombe kitu. Naomba unipeleke ulikopata hizo nguvu ambazo mpaka zimekuwezesha wewe kuniponya mimi, ili na mimi angalau nikapate nguvu huko. Au ukiona kazi kunipeleka, basi naomba unigawie nguvu zako.
Mimi nilizani umenisimamisha hapa, kuna vitu vya maana nataka kuniambia. Kumbe unaniambia pumba tu. Nisikilize kwa makini. Mimi sio mkufuzi wa waganga wala wa wachawi. Na nilikusaidia kwa sababu ya familia yangu. La si hivyo, nisingekuwa na msaada wowote na wewe. Kwa hiyo, matatizo yako baki nayo mwenyewe, usinishirikishe.
Salma, punguza hasira. Wanasema hasira hasara. Unajua, mimi leo nahitaji unisaidie. Wewe unaweza ukaona kama mimi nakusumbua, lakini inawezekana huu msaada unaonipa leo, kesho ukawa msaada kwako. Jaribu kufikiria. Kwa mfano, kama ukinipa hizo nguvu, kesho ukapata matatizo, mimi nitakusaidia kwa sababu nitakuwa na zile nguvu ambazo umenipa. Kwa hiyo naomba unifikirie tena tafadhali, nipeleke ulikopata hizo nguvu.
Sawa baba mshauri, nimeusikiliza ushauri wako, lakini siwezi kuufuata. Narudia tena, nilikusaidia kwa sababu ya familia yangu. Matatizo yako baki nayo mwenyewe, usinishirikishe kabisa. Kwanza naona unanipotezea tu muda hapa.
Mume wangu, mume wangu, naomba uje unisaidie, maana nahisi kufa kabisa. Hali yangu ni mbaya, naomba unisaidie.
Nimesikia mke wangu ananiita, nimemwacha amekaa hapa, lakini cha kushangaza narudi simkuti. Yaani hawa wachawi wameona kumroga mke wangu haitoshi, wameamua kumfuata ili kwenda kumalizia kwa kumla nyama. Huyu atakuwa Mwadawa. Mwadawa amenizoea. Mwadawa amezidisha upumbavu wake. Tunakoelekea kuna siku ataingia kwenye 18 zangu. Nitamfanya kitu kibaya huyu Mwadawa, nitamuua kwa mikono yangu.
Mume wangu, mume wangu.
Hivi huyu kijana ananichukuliaje mimi? Yaani kaniweka hapa muda wote huo, ananiona mimi kama demu wake, kwamba ananipeleka tu anavyojisikia. Mimi ni mtu mbaya sana. Sasa subiri akija, mimi nitamnyosha, nitamfundisha adabu. Mshenzi mkubwa huyu.
Kisado, badala ya huyo mvulana nimekuja mimi. Kisado, badala ya huyo mvulana nimekuja mimi. Nadhani unafahamu vizuri ujio wangu hapa. Cha kwanza nahitaji hicho kiti changu. Alafu baada ya hapo kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu nimepata matatizo na nikakuita uje unisaidie, lakini hukufika. Unaweza kuniambia ulikuwa na lengo gani?
Ehe, naijua hiyo. Nafahamu kama wewe sio Mwadawa, lakini unataka kuniletea viujanja ujanja eti nikupe kiti. Sasa umefeli. Hiyo ni issue failure, na siwezi kufanya kitu kama hicho. Labda kama unataka niamini wewe ni Mwadawa, unifanyie kitu chochote kile, ishara yoyote ambayo huwa anapenda kufanya Mwadawa, ndo nitaamini. La sivyo siwezi kupatia kiti.
Kenge wa blue wewe. Hivi kiti cha kwangu mimi mwenyewe, alafu nataka nikupe ishara eh? Ishara gani unaitaka wewe kutoka kwangu? Au hicho kiti wewe ni cha kwako eh? Kisado, umesahau kuwa nilivyokuwa nakuita ukawa unaziba masikio? Au sio wewe uliokuwa unaziba masikio eh? Nipatie hicho kiti kisha uendelee na mambo yako. Fanya haraka. Kisado, unataka nini kutoka kwangu? Sasa unachokitaka kutoka kwa Mwadawa utakipata, na mimi ni Mwadawa niliyofeli kwenye swala la huruma. Utajua ujui. Sele, aliyekuita sio mke wako, bali ni mimi hapa, ila nimeamua tu kutumia sauti ya mke wako, na nimekuita ili nikuelekeze kuwa nimeamua kukusaidia ili ujue kuwa mimi na wewe sio maadui, na lengo la kukusaidia, kuna kazi na mimi unataka unisaidie.
Mwadawa, mimi na wewe hatujaelewana kwamba uje kumtibu mke wangu, na hatujaelewana kwamba ukimpa msaada na mimi nitakusaidia. Hayo masharti unayoniletea kiukweli mimi siyafahamu, ila nipo tayari kukusaidia jambo ambalo sio la kishirikina. Kama huo msaada unaoniomba unahusiana na masuala ya kishirikina, mimi sipo tayari, kwa sababu mambo ya kishirikina mimi nimeachana nayo, kwa sababu yameniharibia maisha yangu na siyataki tena.
Sawa, lakini nimeweza kumtibia mke wako, sio kwa asilimia zote. Hapo alipo bado hawezi kuongea. Kwa hiyo kwa sasa mchukue na muingize ndani, kisha uje hapa nikuelekeze hiyo kazi ninayotaka unisaidie. Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Imekuwaje niko hapa? Si nilifika mbali tu. Lakini mbona nipo kwenye mazingira ya nyumbani?
Safi. Na bado utatembea sana na hautafika kokote. Unaweza ukatembea hata miaka 1000 na usifike unakotaka kwenda. Kijana, unadhani mimi ni wa mchezo mchezo? Eti unataka kunikimbia hivi hivi? Huwezi kunikimbia mimi, labda niamue. Alafu ulijua ule mchezo wako ulionichezea sitojua? Nilijua kama unanichezea mchezo. Sasa una chaguo moja kati ya haya mawili ninayotaka kukwambia.
Nakupa siku hizo mbili. Unifate wewe mwenyewe, unitafute wewe mwenyewe kwa hiari yako, la si hivyo nitakupoteza.
Sasa dadangu, basi chukulia mfano wewe ndo akawa mimi. Hivi ungeweza kweli tena kurudi kule msituni kufanya kazi ambayo uliachilia? Eh? Basi ni sawa. Kwa hiyo kosa langu mimi ni kukutongoza wewe. Kwa mimi ninavyojua, kutongoza sio dhambi. Ni hiari yako ukubali au ukatae. Lakini cha ajabu unanipelekesha vile unavyotaka wewe. Kosa kubwa ni kukutongoza tu. Ufanye fair kabisa dadangu.
Nimeshakwambia siku mbili uwe umeshanitafuta, la sivyo mimi Mauchele nitakugeuza kuwa kitoweo, nikufanye mboga nile na Mauchele. Nadhani tumeelewana vizuri. Tena kwa hili umenishika pabaya.
Haiwezekani. Kisado kwa sasa amekuwa mtu hatari sana kwangu. Alafu yeye anakimiliki kiti changu. Yaani kwa kifupi, maisha yangu yote anayamiliki yeye. Siwezi kukubali maisha yangu yakamilikiwa na mtu mpuuzi kama yeye. Lazima nimtafute na anipatie kiti changu.
Twende unipeleke ili ukanionyeshe, kwa sababu haustahili kuwa hivi. Inuka twende.
Shika hii chupa, na ndani ya hii chupa kuna dawa ya kumkamata mtu. Kuna mtu nataka tumkamate, na huyo mtu mwenyewe si mwingine ni Kisado. Kuna mahali nitakuelekeza uende ukaimwage hii dawa, kwa sababu na uhakika lazima afike sehemu hiyo, na akishafika habari yake itakuwa imekwisha. Tutamkamata kiurahisi sana, na nikishamkamata nitaenda kummalizia kumtibu mke wako.
Hivi wewe Mwadawa chizi au unajisaulisha? Mimi na wewe tumetoka kuzungumza nini? Nimekwambia masuala ya kichawi mimi sitaki tena. Mwenyewe unajua fika ni jinsi gani uchawi ambavyo umeniharibia maisha yangu. Alafu mwisho wa siku unakuja kunikabidhi tena shughuli za kichawi. Siwezi kufanya Mwadawa. Nakwambiaje? Mimi sipo tayari kwenda kufanya shughuli unaonipa.
Sele, acha ujinga. Kumbuka hapa tunazungumzia kuhusu maisha ya mke wako.
Mke wako afe. Acha kufanya hichi ninachokuagiza. Na hamna shida, mimi naweza kumtafuta mtu mwingine na na uwezo wa kumlipa hata hela.